Nimejaribu kufuatilia na kuangalia mfumo wa maisha unahitaji nini na utafanyaje ili uweze kufika mbali unakokwenda. Kila mmoja ana sehemu yake anakokwenda. Usije ukadanganywa na mtu akasema eti safari yako ni sawa na safari yangu, au akakudanganya akasema majaribu ulionayo ni sawa na ya kwangu. Hapana, majaribu yanatofautiana na safari zinatofautiana. Kwa hiyo unapomwona mwenzako amepitia changamoto, usiende kumwambia eti oh, changamoto yako inafanana kama ya kwangu. Hapana, usimwambie hivyo. Changamoto yake ni yake, changamoto yako ni yako. Kama ameachwa na mume wake, yeye anajua wameachana kisa nini. Kama ametelekeza biashara nayo imeharibika, anajua kwa nini ametelekeza biashara zake. Usije ukasema eti jaribu lako linafanana na jaribu langu. Hapana. Wewe mtie moyo, kama unauiwa ndani yako kumtia moyo, mtie moyo. Lakini usiseme eti jaribu lako linafanana jaribu langu. Sio kweli. Kwa hiyo mimi nimeamka asubuhi leo nikaangalia kwa nini watu wengi tunakuwa ni wenye kukosa misaada. Kwa sababu tunapenda kuenenda maisha yanavyosema. Tulishawahi kusema eti oh, baba yangu maisha yake yalikuwa ni ya chini, basi sasa mimi ni nani ambaye nitaweza ikiwa babangu alishindwa, wakati babangu alikuwa ni mpambanaji zaidi yangu mimi. We, baba yako alipambana, hatukatai. Alishinda, hatukatai. Alishindwa, hatukatai. Lakini sasa swali linakuja kwamba wewe ukishindwa ni wewe, sio baba yako alishindwa. Wewe unapambana kivyako na babako anapambana kivyake. Usiishi maisha ya kuanza kuangalia eti ukoo wako umetoka wa kimaskini na wote utakuwa maskini. Hapana. Kama ukoo wako ni wa kimaskini, ni ukoo wako, sio wewe. Usiende kuvuta bangi ukasema eti oh, babu yangu mwenyewe alikuwa anavuta bangi, anauza kabisa bangi, sasa mimi kwa nini sivute? Wewe, babu yako ni babu yako na wewe ni wewe. Swali, wewe unataka kwenda kama babu yako alivyoenda? Vipi? Kama unataka kwenda babu yako alivyoenda, mbona alivyokufa, mbona wewe haukufa? Na kama yupo bado anavuta bangi, kwa nini anavyoumia wewe huumii? Unaumia anavyokuambia kwamba eti nimeumia. Ndugu zangu, hii mifumo ya maisha ambayo tunaitengeneza ya kuanza kuangalia ndugu zetu wanasemaje ndo tutoke, au ndugu zetu wanasemaje ndo tufeli, hii kwa kweli haijakaa vizuri. Ifike mahali tuanze kumwambia Mungu atunusuru na hizi fikra ambazo tumetengenezewa katika ubongo wetu. Kwa maana tumekuwa na wachungaji wengi, tumekuwa na mitume wengi, tumekuwa na manabii wengi, wametumezesha mifumo ambayo ni feki kabisa. Wanatuambia eti wewe usipotoa fungu la kumi hufanikiwi. Lakini sasa hilo fungu la kumi nitalipata wapi nikiwa sina kazi? Na kazi nitafanyaje ikiwa mimi ni mvivu? Na uvivu wangu utaishaje pasipo mimi kupata mtu wa kunicontrol, wa kunifundisha nini maana ya kupiga kazi kwa nguvu, nini maana ya kutokuwa na uvivu? Lakini yoyote hawatu waliotuzidi mifumo hawatuambii kuhusu jinsi ya kutoka kimaisha. Mtu anaamka asubuhi anaenda kule anajiunga Freemason. Mnamuona yuko pale anaendesha gari, unasema oh, na mimi siku nikija kuwa na hela na wewe nitamrushia matope. Kakwambia nani? Mungu hakupi gari ili watupie wenzako matope. Mungu anakupa gari ili unakokwenda ufike kwa wakati. Maana kuna watu wakifuga ng'ombe hawamfungi kamba, wanamwacha yule ng'ombe aenda kale mazao ya jirani ili wote wajue kwamba yule mtu ana ng'ombe. Kumbe sio vizuri. Basi ndugu zangu, Tujifunze kufanya kazi pasipo kuangalia ukoo wetu unasemaje. Tupende kuwa na maarifa, tuache kusikiliza mahubiri ambayo yanatupotezea muda. Sio kila mahubiri yanafaa muda ule ambao unayasikiliza. Mahubiri mengine yanafaa kwa muda ujao. Unaweza ukasikia mahubiri anakuambia eti kama unataka kufanikiwa sijui kunywa maji mengine sijui na wapi, yani yeye anajua anapokuelekeza kwamba nawe, lakini ukija kuangalia ni ubatili mtupu. Ukisoma Biblia kwa makini, ukisoma Qur'ani kwa makini, ukaswali kwa makini, ukamwabudu Mungu kwa makini na ukamhitaji Mungu akawe karibu yako, ni very simple wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kukumbushwa kwamba ulipo ndio penyewe au umechemka.